Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Baada ya kura ya maoni kwenda upande wa upinzani Italiana, Matteo Renzi atarajia kuachia ngazi kama waziri mkuu. Dakika za lala salama, tutaelekea nchini Ghana ambapo ni siku ya mwisho ya kampeni kabla kufanyika uchaguzi mkuu siku ya Jumatano. Urembo na ubunifu ni wiki ya maonyesho ya mavazi hasa ya Mswahili yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, Tanzania. Katika habari za michezo usiku huu, Sepp Blatter agonga mwamba. Mahakama ya michezo yaamua adhabu ya Blatter kupigwa marufuku katika shughuli za soka bado iendelee. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Vyama viwili vya upinzani nchini Italia vimetaka ufanyike uchaguzi wa mapema kufuatia wapiga kura wa kura ya maoni kukataa kwa kishindo mpango wa mabadiliko ya katiba ya nchi. Vuguvugu la Five Star na chama cha kikanda cha Northern League vinakataa wazo la kumteua mwangalizi wa serikali atakayeshika nafasi ya waziri mkuu Matteo Renzi anayejiuzulu. Tayari ameshakutana na Rais Sergio Mattarella na anatarajiwa kuthibitisha uamuzi wake wa kujiuzulu baada ya mkutano wake na baraza la mawaziri. Waziri wa fedha Pier Carlo Padoan alidokezwa kuwa inawezekana akawa mrithi licha ya wasiwasi kuhusu hali ya nchi kifedha. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Wakati Italia inaamka kupata matokeo ya kura ya maoni, suala moja lilikuwa wazi: karata ya Matteo Renzi haikulipa. Kwenye karatasi, kura hii ilihusu kifurushi cha mipango ambayo waziri huyu mkuu aliuza, ikiwemo kunyoosha bunge liwe na ufanisi zaidi na kufufua tena uchumi unaochechemea. Lakini wengi waliona kura hii ya maoni ni ya Renzi mwenyewe na mfumo mzima wa Italia.
E lo dico a voce alta.
Nimeshindwa, japokuwa nina fundo kooni kwangu, kwa sababu sisi si maroboti. Sikufanikiwa kushinda. Na waomba muamini kuwa nilifanya kila nililoweza.
Mtu huyu Beppe Grillo alikuwa ndio kinara wa kampeni ya kura ya maoni. Muitaliano mchekeshaji na mwanaharakati wa siasa anayefahamika sana. Amezoea na ni mtaalamu wa kushika usukani jukwaani. Alianzisha vuguvugu maarufu la Five Star na anataka wenzake wafikirie upya uhusiano wa Italia na Ulaya, akitumai kushika madaraka.
Tutaanza Jumanne kuwashirikisha kwenye mtandao wa internet mpango wetu kuhusu nishati, sera za mambo ya nje na ulinzi. Tunapanga timu yetu vizuri.
Wakati nchi hii ya tatu kwa uchumi mkubwa wa Ulaya imeingia kwenye kukosa uhakika na matokeo haya, nchi jirani ya Austria imeunga mkono wimbi maarufu linaloikumba Ulaya yote. Watu huko wamemchagua rais anayeunga mkono muungano wa Ulaya. Wamemchagua mgombea huru Alexander Van der Bellen dhidi ya mgombea anayepinga uhafidhina mwenye msimamo wa mrengo wa kulia. Alishinda, lakini si kwa kishindo. Austria, kama ilivyo sehemu kubwa ya Ulaya, imegawanyika. Tukirudi Italia, hatua inayofuata kwa Bwana Renzi ni rahisi tu, kukabidhi barua ya kujiuzulu kwake. Lakini kukarabati upya serikali ya 64 ya Italia chini ya miaka 70 huenda isiwe kazi rahisi na ya moja kwa moja. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa kwa njia ya Skype naungana na mkazi wa Roma, Italia, Maulid Kaguta kwa ufafanuzi zaidi wa siasa za Italia. Karibu sana Maulid. Matteo Renzi, huyo waziri mkuu kijana kabisa wa Italia, alitarajia angeshinda kura hii ya maoni kufanyia mabadiliko katiba. Unadhani kwa nini ameshindwa?
Well, kwa maoni yangu binafsi ni kwamba kwanza hizi kura za maoni zilikuwa kisiasa sana na hawakuangalia, hazikuwa kitaifa zaidi. Kwa hiyo hivi ni vita vya kisiasa na referendum hii ambao walikuwa wanataka kuipitisha haikupita. Kushindwa kwake ni kutokana tu ni kwamba labda waliona kwamba itakapokubalika watampa power sana waziri na ni vitu ambavyo katika vitakuwa vimewagusa watu wengi. Kwa hiyo Kampeni zilifanywa na imeshinda kura ya no.
Ni mabadiliko gani hasa Matteo Renzi alikuwa anataka yafanyike kwenye katiba?
Mabadiliko hasa kubwa ambayo alikuwa anataka kulifanya ni kuondoa, ni kuipa serikali kuu madaraka zaidi na kupunguza yale ya seneta. Vile vile kuondoa madaraka makubwa katika mikoa, katika serikali za mikoa. Nadhani hilo ni jambo kubwa zaidi.
Italia kama tunavyojua ndio njia kuu ya wakimbizi kuingia barani Ulaya. Unadhani swala la wakimbizi limechangia kushindwa kwake?
Inawezekana vile vile kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa vinapinga jinsi ambavyo serikali inavyolichukulia swala la wakimbizi na kama mnavyoona kwamba Italy inapata mzigo mkubwa kwa wakimbizi ambao wanaingia kila siku. Kwa hiyo kulitakiwa mabadiliko ambayo walikuwa wanataka upinzani ni mengi, lakini mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakimbizi hawafiki na wanaweza labda kuwasaidia katika nchi ambazo wanazotoka, kitu ambacho kilikuwa kinyume na Mheshimiwa Renzi.
Shukran sana. Huyo ni Maulid Kaguta, mkazi wa Italia ambaye vile vile anafuatilia siasa za nchi hiyo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchunguzi mkubwa uliofanywa na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu umekuta maoni ya watu yamebadilika kuhusu mateso. Watu wa nchi 16 wameulizwa maoni yao na inaonyesha watu wengi zaidi sasa wanaamini ni sawa kutesa maadui katika vita ili kupata habari. Asilimia 48 tu wamesema kutesa watu sio sawa ikilinganishwa na asilimia 66 mwaka 1999. Inaelekea kuwa Uchina inajaribu kuzimua shambulio la rais mteule wa Marekani Donald Trump dhidi ya sera za Uchina. Bwana Trump ameandika mara kadhaa kwenye Twitter kuishtumu Uchina kwa kusudi inapunguza thamani ya sarafu yake na inajidhatiti kijeshi katika bahari ya kusini ya Uchina. Hadi sasa Uchina haikujibu rasmi shutuma hizo, lakini shirika la habari la taifa Xinhua linasema ni mapema mno kuvunjika moyo na uhusiano na Marekani chini ya rais ajaye. Nchi tano za Afrika Magharibi zimekubaliana kupiga marufuku yale yanayoitwa mafuta machafu. Nigeria, Benin, Togo, Ghana na Ivory Coast zinasema zitaweka sheria kali kuhakikisha zinapata mafuta ya dizeli yasiyokuwa na salfa nyingi. Shirika moja liitwalo Public Eye limeshtumu makampuni ya Ulaya kwamba yanauza kwa nchi za Afrika mafuta ambayo wakati mwingine yana kiwango cha salfa mara 300 kushinda kinachoruhusiwa Ulaya. Wananchi wa Ghana wanapiga kura siku ya Jumatano katika kile kinachoonekana kuwa ushindani mkali baina ya rais wa sasa John Mahama ambaye anapingana na Nana Akufo-Addo wa chama kikubwa kabisa cha upinzani. Leo ni siku ya mwisho kufanya kampeni. Ghana ni nchi ya kwanza ya Kiafrika kupata uhuru wake kutoka Uingereza mwaka 1957. Inaonekana kuwa ni alama ya utawala wa kidemokrasia na ukuaji wa kiuchumi katika bara la Afrika. Salim Kikeke yupo huko na sasa naungana naye moja kwa moja. Salim, vipi hali huko Ghana kwa sasa?
Naam, kama ulivyodokeza hapo, leo ni siku ya mwisho ya kampeni, kwa hiyo vyama vyote lazima vikamilishe harakati za kampeni zao usiku wa leo. Hivi tunavyozungumza, NDC chama cha John Mahama kinafanya kampeni zake hapa Accra, lakini chama cha upinzani cha NPP cha Nana Akufo-Addo kilifanya kampeni zake jana. Kampeni mpaka dakika za mwisho. Hiki ni chama cha upinzani cha NPP. Kuna hamasa kubwa hapa wakati nchi hii ikijiandaa kwa mchuano mkali wa kisiasa. Licha ya kujengwa miundombinu mipya katika miaka ya hivi karibuni, watu katika taifa hili la Afrika Magharibi wanahisi kuwa kuna masuala muhimu zaidi yanayotakiwa kutafutiwa ufumbuzi kwanza.
The people inside this country are very hungry. We are hungry. No, jobs are not there. There's nothing there. And even people who are selling in the public, there is no sales.
And most important thing, teachers and doctors, they must pay them very good much.
Kuna wagombea 7 wa urais katika uchaguzi huu, ingawa mpambano mkali ni kati ya vyama viwili, chama tawala NDC na NPP cha upinzani.
Wananchi wa Ghana wanajikuta katika hali waliokuwa nayo miaka 4 iliyopita. Wagombea wawili wa urais wakichuana vikali, John Dramani Mahama na Nana Addo. Katika uchaguzi uliopita, John Dramani Mahama alishinda uchaguzi huo kwa kura chache, lakini kwa Nana Addo, wachambuzi wanasema huenda hii ndio nafasi yake ya mwisho. Wagombea wote wanahisi kuwa baada ya majuma kadhaa ya kampeni kali wamefanya kila wawezalo kuwashawishi wapiga kura. Kilichosalia sasa ni kusubiri tu. Saa 24 zijazo bila shaka zitakwenda mwendo wa jongoo kwa wagombea, wakati wananchi wa Ghana wakiamua nani atakuwa rais wao kwa miaka 4 ijayo. Salim Kikeke, BBC, Accra. Naam, na kesho hakutakuwa na shughuli zozote zile katika harakati za uchaguzi huu, na siku yenyewe hasa siku ya kupiga kura itakuwa ni siku ya Jumatano, ambapo wananchi waliojiandikisha kupiga kura ni takriban milioni 15, na tume ya uchaguzi inakadiria kwamba pengine watu wengi watajitokeza katika uchaguzi huu. Zuhra.
Na Salim Kikeke huyo ambaye atakuwepo hapo mpaka matokeo kutufahamisha zaidi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Vyama vikuu viwili vya upinzani vya Utaliana vimetoa wito uchaguzi ufanywe haraka baada ya kushinda katika kura ya maoni kuhusu marekebisho ya katiba. Vyama vya Nyota Tano, yani Five Star na Northern League havitaki serikali ya mpito kushika uongozi baada ya Waziri Mkuu Matteo Renzi kujiuzulu. Rais John Mahama wa Ghana akimaliza kampeni anajua vyema kuwa anakabiliana na mchuano mkali katika uchaguzi mkuu wa Jumatano. Wanajeshi wamepewa kipaumbele, wao wametangulia na waliobaki watapiga kura kesho. Taarifa kutoka kusini mashariki mwa Bangladesh zinasema wakimbizi kadhaa wa Rohingya kutoka Myanmar hawaonekani baada ya mashua yao kuzama kwenye mto mpakani mwa nchi hizo mbili. Taarifa zinasema mashua hiyo ilikuwa imebeba watu wasiopungua 30 wa kundi dogo la Waislamu walio wachache. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Malaysia amelaani kile alichokiita mauaji ya kimbari ya Waislamu wa Rohingya. Chama Omar Matata anaarifu zaidi.
Najib Razak alisikilizwa sana kwenye mkutano wa mwishoni mwa wiki akilieleza kundi la watu kuwa lazima wawalinde Waislamu wa kabila la Rohingya wanaoishi nchi jirani ya Myanmar.
The world cannot sit by.
Ulimwengu hawezi kukaa tu ukiangalia mauaji ya halaiki ya watu. Ulimwengu hawezi kusema tu, angalia, sio tatizo letu, ni tatizo letu.
Alitoa mwito wa kufanya upelelezi kuhusu habari za kutisha za mateso ya ubakaji yanayozidi kufanyika pamoja na mauaji yanayojitokeza kwenye makazi ya watu wa kabila la Rohingya wa Burma. Lakini hisia ni tofauti sana miongoni mwa watu walioko kwenye mji mkubwa kabisa Rangoon. Ingawa makundi ya Warohingya Waislamu wameishi Myanmar kwa vizazi vingi, wengi hapa wanawaona kuwa ni wahamiaji wasio halali kutoka Bangladesh.
Rohingya hawajawahi kuishi katika nchi yetu. Ni matusi kwa nchi yetu kwamba waziri mkuu mwenyewe wa Malaysia alipinga.
Mwaka jana Malaysia iliwarejesha wakimbizi wengi wa Rohingya waliokuwemo kwenye mashua zilizojaa watu kama hawa, wakiwaacha wakielea wakiwa hawana nchi yoyote ya kuitegemea. Wakimbizi wa Rohingya hasa wanaoishi nchini Malaysia mara kwa mara wanajikuta kuwa na hadhi ya chini sana katika jamii, wakiwa hawana ajira au fursa za kwenda shule au kuwa na nyaraka rasmi. Bahati zao huenda zikabadilika. Kiongozi wa Malaysia anashinikizwa kuitisha uchaguzi na ana shauku kubwa ya kuziweka kando lawama za wizi kuwa aliiba mabilioni ya fedha za wananchi zilizokusudiwa kwa mfuko wa rasilimali ya taifa, hiyo ikionyesha mwanga kuhusu majaliwa ya Warohingya, ikisababisha watu wafikirie suala jingine ambapo inawakasirisha sana baadhi ya watu nchini Myanmar. Chama Omari Matata, BBC.
Utamaduni una masuala mengi na mojawapo ni suala la mavazi. Mwishoni mwa juma kumekuwa na onyesho la tisa maalum na kubwa la mavazi linalohusisha Afrika Mashariki na Kati jijini Dar es Salaam. Maonyesho haya yametajwa kuwa na mchango mkubwa wa ubunifu katika tasnia hiyo, si tu nchini Tanzania ila maeneo mengine pia barani Afrika. Mwandishi wetu Sammy Awami alihudhuria na kutuandalia taarifa hii.
Miondoko ya madaha na rangi za kuvutia vimetawala jukwaa hili. Huu ni mwaka wa 9 sasa maonyesho haya yanafanyika. Wakati kila mwaka yameonekana kuwa ya tofauti, waandaaji wa maonyesho haya wanasema mwaka huu wamejumuisha wadau wengi zaidi wa tasnia hii.
Mwaka huu ambayo ni tofauti, tulifanya warsha conference kuhusu fashion, textile na apparel, na tunataka kupeleka wapi sekta hiyo nje. Miaka 9 tangu tumefanya Swahili Fashion Week, hatujawahi kufanya forum ambayo tunaleta stakeholders from textile, apparel waje wazungumzie changamoto na tutatatuaje changamoto haya.
Hata kama tasnia hii ya urembo bado haijarasimishwa hapa nchini Tanzania, lakini imeendelea kuwa chanzo kikubwa cha mapato kwa wabunifu wengi. Mara nyingi ukihudhuria maonyesho kama haya, ubunifu na mavazi yanayoonyeshwa, unayaangalia unajiuliza nani anavaa haya au yanavalika wapi hasa. Lakini mavazi ambayo yamekuwa yakionyeshwa hapa katika Swahili Fashion ni mavazi ambayo yanaweza kuvalika kila siku. Na wabunifu wanaoibuka wana matumaini ya kunufaika huko mbeleni, hata kama wanatambua changamoto zilizopo hivi sasa.
Kwa sasa hivi bado kuna changamoto kidogo. Vifaa vya kutendea kazi bado gharama ni kubwa. Unapozungumzia mashine kubwa ya kufanyia kazi, unazungumzia industrial machine.
Ubunifu ulioonyeshwa hapa umekonga nyoyo za watazamaji wengi waliohudhuria.
Maonyesho ni mazuri sana na story ambayo yupo nyuma ya pazia ambayo inamfanya mbunifu aweze kuwa kubuni mavazi kutokana na story, hadithi fulani, hiyo imenifurahisha sana, nimefurahi.
Safari bado ni ndefu kwa kweli kwa tasnia hii kufikia kiwango ambacho wadau wengi wanakitamani. Lakini kwa ubora wa kazi zilizoonyeshwa hapa na mwamko wa mahudhurio ulioonekana, kuna matumaini makubwa ya kupokelewa vyema angalau na soko la ndani. Sammy Awami, BBC, Dar es Salaam.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zohra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Sepp Blatter aliyekuwa akiongoza soka duniani leo ametangaza kwamba amepoteza rufaa aliyowasilisha katika mahakama ya michezo baada ya kupigwa marufuku ya kutoshiriki katika shughuli za kandanda kwa miaka 6. Marufuku hiyo ilitolewa mwaka mmoja uliopita baada ya pendekezo kutoka kamati kuu ya uongozi ya shirikisho la soka duniani FIFA ilipoamua kwamba alitoa kiasi cha dola milioni 2 kwa njia isiyostahili kwa aliyekuwa mkuu wa shirikisho la soka Ulaya Michel Platini. Wote wawili wamekanusha lawama hizo.
The Court of Arbitration for Sport
Mahakama ya kutatua kesi za michezo leo imetoa uamuzi wake kuhusiana na kesi kati ya Bwana Sepp Blatter na FIFA. Rufaa ya Bwana Blatter imetupiliwa mbali na kwa hiyo uamuzi wa awali uliopitishwa na kamati ya rufaa ya FIFA mwezi Februari mwaka huu utaendelea. Na Bwana Blatter bado ni marufuku kushiriki katika shughuli zozote za soka katika kiwango cha kitaifa na kimataifa kwa muda wa miaka 6 kuanzia mwezi Oktoba tarehe 8 mwaka 2015, na lazima alipe faini ya 50,000 faranga za Uswisi.
Swiss francs.
Raia wa Afrika Kusini Jordy Smith jana Jumapili alitoa ubingwa katika mashindano ya dunia ya kuelea juu ya mawimbi kwa kutumia ubao. Mashindano hayo yalifanyika katika pwani ya Hawaii, Marekani. Mwanamichezo huyo mwenye umri wa miaka 28 alimshinda bingwa wa dunia mara 11 Kelly Slater katika nusu fainali na hatimaye kuwashinda wanamichezo kutoka Ureno na Marekani katika mashindano ya mchujo ya fainali na kuibuka mshindi. Katika mchezo wa golf, Tiger Woods ambaye hajashiriki katika mashindano kwa zaidi ya mwaka mmoja, jana amemaliza mashindano katika visiwa vya Bahamas kwa kumaliza katika nafasi ya 15 kati ya wachezaji 18 walioshiriki katika mashindano hayo ya kimataifa. Raia wa Japan Hideki Matsuyama aliibuka mshindi. Woods anaelezea ni kwa nini hakufanya vyema katika mashindano hayo.
Some good positive things happened this week.
Nimefanya mambo kadha yaliyo bora wiki hii, nikipata birdies nyingi, lakini vile vile nikifanya makosa mengi.
Making a lot of birdies, but also made a lot of mistakes. Most of those mistakes I can clean up.
Mengi ya makosa haya ninaweza kuyafutilia mbali.
I know they're silly mistakes.
Najua ni makosa ya kijinga, niliukosa mpira au kuacha upepo kuuelekeza bila kuupiga kwa makini, mambo ambayo kwa kawaida siyafanyi, lakini nikayafanya.
Missing the ball on the wrong side, letting the wind take it. Just not being committed on a couple shots. Just things that I don't normally do that I did.
Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na sasa tutupe macho ukurasa wetu wa internet. Hapa utakuta taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video, na matangazo yetu ya redio Dira ya Dunia Redio na vile vile Amka na BBC unayapata kupitia tovuti yetu. Na hatimaye, unatamani kufanya nini ukijaliwa kufika umri wa miaka 89? Kwa mstaafu mmoja hapa Uingereza, yeye anataka kuanza kazi upya. Joe Bartley alikuwa akitabasamu tu unavyomwona hapo alipokwenda kazini kwake siku yake ya kwanza kwenye mkahawa karibu na ufukwe wa bahari. Yeye aliomba kazi kwenye ukurasa kukuta tu kwenye gazeti la eneo lake akisema anahitaji kazi ili mnusuru asife kutokana na upweke. Alistaajabu sana kwa majibu aliyopata. Joe ambaye ni veterani wa vita vya pili vya dunia amesema alianza kuona upweke baada ya kifo cha mke wake miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo usijali, unaweza kuendelea kuomba kazi hata ukiwa na umri gani. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono. Lakini tunakamilisha matangazo yetu na kuacha na makala yetu ya wanawake shupavu. Leo tunakutana na mwanamke nchini Nigeria ambaye anaiongoza kampuni moja ya teknolojia. Kaa nasi.
I'm Juliet Ehimuan-Chiazor. I am a Nigerian and I'm the country manager for Google in Nigeria.
Jina langu ni Juliet Ehimuan Chiazor. Mimi ni Mnigeria nami ni meneja wa Google nchini Nigeria.
I am also a wife, mother, daughter, sister, and an online evangelist.
Mimi ni mke, mama, mtoto, dada na mwinjilisti katika mtandao.
I just really believe in sharing and just supporting other people with the story of my journey and any lessons learned.
Naamini sana kushauriana na kuwaunga mkono watu wengine kutokana na vile nilivyoanzia na yale niliyojifunza. Nafikiri ni kitu muhimu.
I think that's really critical.
Hivyo nakuwa naalikwa kwenda kuzungumza na vijana, makundi ya mchanganyiko, na mara nyingine hualikwa kuzungumza na wanawake tu pekee.
So I get invited to speak to young people, mixed groups, and sometimes just women.
Hivyo huwa na mengi ya kuelezea,
And that's a lot of what I share, how you can be a self-leader, because I believe you can be your best champion.
kama vile jinsi gani unaweza kujiongoza.
So I've started more intimate sessions with women.
Nimekuwa na vikao vya karibu sana na wanawake na vita vikao hivi pasi na ukomo, yani beyond limit session.
I call them beyond limits sessions. Beyond limits meaning that, as human beings, we're limitless. We can achieve anything that we set our minds to.
Hii inamaanisha kwamba binadamu hatuna kikomo, tunaweza kufanikiwa katika jambo lolote ambalo tunafikiria kufanya.
And these are just intimate sessions over a period of time where I engage with the same audience and just talk about what their goals are and how you create a plan and your beliefs, empowering and limiting beliefs, and how you manage your time and all those kinds of things.
Vikao hivi huendelea kwa muda na mimi hufuatilia watu hawa na kujadiliana nao kuhusu malengo yao, jinsi gani wanavyojipanga na ile imani yao kwa walichokusudia.
My aspiration is to just be fully present and alive in each moment, to be able to live life fully in each moment,
Kuwawezesha na kutekeleza malengo yao kwa kutumia vizuri muda wao, mambo kama hayo. Hamu yangu ni kwa imara, kila dakika uhai wangu nataka niweze kuishi kikamilifu na kujiendeleza na kufanya harakati mbalimbali ambazo zitaleta mabadiliko mema kwa binadamu.
and to be engaged in activities that make a positive difference on humankind.